Sijaja hapa kwa ajili ya kuongea mengi kwa sababu kwenye kuongea sio mzuri sana. Tofauti na watu wanavyodhani kwamba ukiwa unafanya comedy basi hata ukiwa kama hivyo unaweza kuongea. Nilimwambia CEO aniandikie ule waraka na meneja, lakini naona ameninyima ule waraka. Kwa hiyo hapa napiga freestyle, naweza nikaharibu au nikapatia. Tusameheane. Kikubwa mimi nimekuja hapa kufurahi pamoja na kampuni yetu ya Kimomwe Motors nikiwa kama balozi wa kwanza wa Kimomwe Motors, ambao nashukuru katika hiyo miaka 5 mimi nimefanikiwa kufanya nao kazi miaka 2. Kwa sisi wasanii ni kitu kizuri sana, kwa sababu kichunguza wasanii wengi tunashindwa kudumu katika mikataba hii kwa sababu ya tabia zetu, bize na nini. Kwa hiyo unakuta msanii leo unatangazwa balozi sehemu fulani, sehemu baada ya siku mbili tatu na mkataba umevunja, umepelekwa mahakamani, imekuwaje? Lakini kwa Kimomwe imekuwa tofauti mpaka inafika hatua naenda sehemu inaonekana Kimomwe kama mimi nina hisa, lakini kumbe ni balozi tu, kwa sababu watu hawakuwahi kusikia nimepelekwa mahakamani au nimesemwa vyovyote vibaya. Nikushukuru bosi wangu, sio kwamba natenda mema sana.
Naitwa Mandonga Mtu Kazi. Nikiongea taratibu nahisi kama vile naumwa. Nimezoea kuongea nikitumia power. Yaani power yangu ndio inaonekana kweli huyu mtu kazi. Na ndio maana nilikuletea maiki zote hapa, nikawa siombe msamaha wala siombe msaada. Mimi ni kuzipokea tu. Kwa sababu mtu kazi hajawahi shindwa jambo. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza leo ametuletea mwaliko mzuri. Tumejumuika kwa jumuiya wote kwa niaba ya kampuni yetu, kwa niaba ya Kimomwe Motors kutupokea hapa. Bwana, mimi sio balozi wa Kimomwe, ila mimi ni mwakilishi na nawakilisha sio jana wala juzi kwenye ofisi hii. Kwa hiyo leo niliposikia kuna jambo lao na kampuni imeweza kunishirikisha, bwana, nimelikimbilia kwa udi na uvumba. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, hainaga kuremba. Wakawa wakijua mtu yoyote anaoagiza gari Kimomwe Motors, bwana, kunatumia ngumi ya ndoige, kuna ngumi ya peresu peresu na ile ngumi iliyotumika Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu inaitwa Sugunyo. Kwa hiyo ukiona Kimomwe Motors ina maana kampuni hii sio ya kutia huruma wala hainaga mabamba.
Nawashukuru sana CEO kwa ukaribisho huu wa kuwa mgeni rasmi. Asante sana. Asante wafanyakazi wote wa Kimomwe Motors, wafanyakazi wote. Nawashukuru sana. Niwape hongera sana kwa uzinduzi wa ofisi mpya, kwa sherehe ya mwaka mpya na kwa miaka 5 ya Kimomwe Motors. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Miaka 5 si mchezo hapa mlikofikia, kwani wengi wao wanashindwa kufika kwenye hivi vitu vingi sana. Iwe hata ndoa, mwaka mmoja, mwezi mmoja wamekuwa chali, lakini miaka 5 mpaka 7 kwenye biashara, ukishaweza kuiweza hii, basi hakika umeweza kutoboa.